Hivi karibuni pamekuwa na mvua zinajitokeza, na kwa sababu baadhi yetu ya Watanzania tumejenga kwenye maeneo ambayo ni mikondo ya maji. Mikondo ya maji haizibwi, inapokuja kuwachukua inabaki kupiga kelele ni mafuriko. Mafuriko mnajifurika wenyewe. Mlima upo, hutaki kujenga kwenye mlima, unakwenda kujenga kwenye bonde. Nilimtuma waziri mkuu, na waziri mkuu ameshatoa maelekezo kwamba wale waliojenga mabondeni ambako wana uwezekano wa kupatwa na maji wahame wenyewe, na wala serikali haitahangaika na mtu aliyejipeleka kwenye bonde mwenyewe halafu ishughulikie kumlisha. Uwe uko Chato, uwe wapi, huo ndio msimamo. Acheni kujenga kwenye mabonde. Lakini la pili, haya maji sasa hivi yananyesha mvua. Inawezekana baadaye tusiwe na mvua kabisa katika maeneo ya nchi hii. Tuyatumie haya maji ambayo tumeletewa na Mwenyezi Mungu kama fursa. Tusiyatumie haya maji kulalamika. Watanzania tuanze kuyatumia haya maji yaliyoletwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kufanya kazi na kulima mazao yanayostahili mvua hata chache. Inawezekana mwaka huu ukawa mbaya zaidi kwa sababu watu tumekalia kulalamika mafuriko mafuriko na hatulimi. Baadaye maji yatakapopotea tutaanza kulalamika njaa, na Mungu atatushangaa. Alituletea maji hatukuyatumia, halafu atuletee jua ambalo halina mafuriko, tuanze kulalamika njaa. Kila Mtanzania mahali alipo afanye kazi, walime mazao yanayostahili hata ukame. Mvua ikinyesha, wewe kalime viazi. Mvua ikinyesha, wakiwa wanafurikwa huko, wewe huku unalima mihogo. Wakiwa wanafurikwa huko, wewe unalima kunde. Wakiwa wanafurikwa huko, wewe unafanya kazi, ili baadaye watakapotoka wa kwenye mafuriko waje wale chakula chako kwa kuwatwanga pesa. Huo ndio ukweli ndugu zangu, lazima niwaeleze. Kuna ndugu zangu Wasukuma wameenda Lindi kule, wakaenda na ng'ombe zao wakakaa kwenye mabonde, maji yamekuja yamewachukua. Watani zao wenzao wa Lindi walikaa mlimani. Msukuma alipoona majani ni mazuri ya baridi kijani, anapeleka huko kwenye bonde. Maji yalipokuja yamepeleka na baadhi ya ng'ombe wao. Hakuna cha kusaidiwa. Uliyatafuta mwenyewe hayo mabonde, ngoja yakuondoe ili kusudi ujifunze vizuri. Nataka niwaeleze ukweli ndugu zangu, sipendi kuwa mnafiki. Siku moja nilikuwa Chato, nikawaambia ninaona kuna nyumba zimekaa kwenye bonde ambapo maji yalikuwa yanapita. Wakati mimi nasoma shule za msingi. Hawakunisikiliza. Wiki iliyopita mvua ilinyesha ikachukulia fugo zao za ugali zinapelekwa kwenye mabonde. Hawakulalamika kwa sababu wanajua kwamba niliwaeleza. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wa Tanzania, mabonde tuyatumie kulima. Wakati mvua zinanyesha hizi nyingi, tulime mipunga, tulime mazao ya kila aina, ili mvua zikiondoka tuvune, tuuze. Soko letu ni kubwa ndani ya Afrika Mashariki. Soko letu la vyakula ni kubwa ndani ya SADC.
Ninalizungumzia hili huku na nimepata bahati kulizungumzia huku Kigamboni kwa sababu ninajua wananchi wa Kigamboni ni wakulima wazuri. Hongereni sana. Na ninyi hata mafuriko hayawapati. Hamjengi kwenye mabonde. Niwaombe wote wanaojenga kwenye mabonde Tanzania nzima waache, waondoke wenyewe, wayaachie maji yapite na mabonde tuyatumie kwa ajili ya kulisha mifugo yetu na kulima, lakini si kwa ajili ya makazi.